Karibu JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kwa hapa, basi usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni JJM Media Production na kwenda kufundisha mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia katika swala zima la kufanya installation ya plugins zako. Bila kupoteza muda, hapa nitakwenda kufungua. Nataka nikuelekeze leo jinsi ya kufanya installation ya plugin inaitwa SOTA 2. SOTA 2 hii nitakwenda kuipata hapa. Hapa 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 SOTA 2, SOTA 2, SOTA 2 hii hapa ya. Baada ya kuipata hii plug yangu nitakwenda kuiextract hapa hapa, nitakwenda kuibadilisha ili iende kusoma kwenye faili, mfumo wa faili kabisa hapo. Baada ya hapo itakuja kuwa hivi, nitaingia hapo, nitakuja kuiopen hapa XA. Hii ndio yenyewe nitaifungua. Kujua na chana nako hamna kitu hapo cha kufanya. Kujua ni maelekezo tu mawili matatu. Baada hapo ta next hapa. Sasa hapa naomba tuelewe kitu kimoja hapa. Wale wanaotumia Cubase 5, 6, 7 tutakuja kuingia hapa kwenye VST2 au FL Studio pia unaweza kutumia hapa kwenye VST2. Wanaotumia Cubase kubwa kuanzia 13, 14, 12 unaweza uka 64 bit hapa, ukatia tiki hapa. Wanaotumia laptop au kompyuta ya Mac utakuja kuweka eneo hili hapa tiki yako. Then utakopa. Sio lazima utie matiki huku kote, maana yake unaijazia uzito mashine yako. Hiyo unatakiwa uelewe. Ukitia tiki zote hizi maana yake kuna madude yataingia kwenye mashine ambayo hayafanyi kazi. Inakuja kuwa kama uchafu baadaye, mashine inakuwa nzito na vitu vingine. Kwa hiyo tutatumia kitu ambacho tunakihitaji sisi tu. Hitaji sote sisi. Hii hapo basi. Tatia tu hapa okay, na next. Mzigo utaendelea kama hivi. Baada hapo utafungua Cubase yako, then utatengeneza kitu kinaitwa add audio track hapo. Uta add audio track, then utaingia kwenye effect. Eneo la effect hapa ndio tunaenda kuisearch ile SOTA 2 yetu. Je, ipo? Utabonyeza hapa. Wale wa Cubase 14 na 13 kama sikosei, kuna ile eneo la kusearch hapa. Utaandika so, kishaandika tu hivyo basi itatokea hapa SOTA 2. Utaifungua hapa. Itafunguka kama hivi. Hapa tayari ushamaliza game. Kinachofuata hapa ni kuendelea kuitumia. Tunatumikaje, tunafanyaje, tutaelekezana kwenye video inayofuata. Sasa kutumia muda mrefu sana, ndio maana naongea haraka ili kutokupoteza muda. Okay. Kwa wale ambao hawawezi kusearch kwa njia hii niloitumia mimi hapa kusearch hivyo, utaenda kwenye kipengele cha dynamic, ila ni eneo la dynamic. Kwa wale wenye Cubase ndogo zile au Cubase kubwa lakini haina sehemu ya kusearch, basi angalau kwenye dynamic utaipata hii hapa. Basi hapo utakuwa kuifungua SOTA 2 yako. Yaliyobaki hapo nafikiri ni matumizi tu, tutaenda kuiangalia kwa undani zaidi kwenye video zinazofuata. Like, comment, share. JJM Media Production pamoja nawe kwa ajili ya kukuelekeza masuala mbalimbali na ya muhimu kabisa. Asante, takia wakati mwema.